Taarifa hii ya leo inatokea hapa Kongowe, Kibaha mkoani Pwani. Kama wanapitapita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kupitia AyoTV na millardayo.com, tuliripoti taarifa siku za hivi karibuni kuhusiana na kukamatwa kwa kijana Khalifa Issa kwa sababu ya kudaiwa kumiliki kiwanda bubu cha kuchakata ama kutengeneza mafuta ya mawese. Baadaye Waziri wa Kilimo Hussein Bashe akamwagiza DC wa Kibaha afuatilie na kuhakikisha kijana huyu anaachiwa, lakini pia akaomba kijana huyu pamoja na vijana wenzake waendelezwe na wapewe sapoti kwenye kile ambacho tayari wamekianzisha badala ya kukamatwa. Na DC wa Kibaha alifika mpaka hapa kwenye kiwanda ambako nipo sasa hivi na akaagiza kwamba vijana hawa hawapaswi kabisa kufungiwa, na akasema sio hapa tu, viwanda vyote ambavyo vipo Kibaha visifungiwe, bali vijana waendelezwe. Sasa leo nimeamua kuja hapa, lengo hasa ni kujionea hali ilivyo kwenye eneo hili, lakini pia kuzungumza na Khalifa Issa, mmiliki wa kiwanda hiki ambaye ndiye ambaye alikamatwa na kuwekwa mahabusu kwa kosa la kumiliki kiwanda bubu. Tayari ameachiwa na yuko hapa akiendelea na shughuli zake kama ilivyo kawaida. Najua unahitaji kufahamu mambo mengi ambayo yanamhusu Khalifa Issa kwa ujumla, na hicho ndicho ambacho kimenileta hapa. Ndaje kaka?
Mambo safi bwana.
Pole na hongera pia.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Ndio, unakumbuka tarehe uliokamatwa ile?
Tarehe nakamatwa tarehe 16 nafikiri.
Kwa tarehe 16 ya mwezi wa kwanza huo.
Tarehe 16. Kwanza ndio.
Ilikuwaje wakati, ilikuwa muda gani na ilikuwaje wakati unaona askari amekuja hapa, kamanda wa polisi mwenyewe?
Askari wamekuja hapa wanakuta sisi tuna madumu yetu hapa.
Saa ngapi ilikuwa?
Ilikuwa saa 4 asubuhi. Kwa hivyo kwa tuna madumu, wakaanza kuuliza madumu ya wizi au madumu mmetoa wapi? Tukamwambia sisi madumu haya sio ya wizi. Shughuli zetu ni za kuchakata mafuta ya chikichi almaarufu mawese. Tukasema hapana, hatuna uhakika na nyie. Wakaanza kutuuliza swala la leseni, vibali na nini. Tukasema kulingana na shughuli zetu mnavyoziona sisi shughuli zetu ni changa. Hatujafuata taratibu za aina yoyote, ila kwa sababu ni mwanzo huku mnakotaka nyie tutafika. Wakasema hapana, nyie ni wahalifu, nyie ni wahujumu uchumi. Kwa hiyo tukakamatwa kwa kosa kwamba tayari sisi ni wahujumu uchumi.
Uhujumu uchumi ulisikia inasema kabisa?
Nisikia wanaongea kwamba tayari sisi kwa sababu hatulipi kodi sisi tutakuwa ni wahujumu uchumi.
Na ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 4 asubuhi.
Ulipata labda tetesi hivi au watu walikupenyezea bwana kamanda anakuja huko, au ilikuwa tu ghafla?
Hapana, baada ya kuwa polisi wao wamefika, ina maana walifika moja kwa moja bila kwamba tayari kuna mtu mwingine anakuja. Kwa hivyo nilivyokamatwa siku ya kwanza nimelala ndani, siku ya pili ndo nimekuja na kamanda ambao ni mkubwa kuja kuangalia sehemu ya tukio na taarifa alizopewa.
Ah, kumbe ile siku ya kwanza walikuja polisi wenyewe.
Na alikuja polisi wenyewe kwa kama polisi 6.
Kama ngapi? Askari wangapi? Wakakujoja wakaondoka na wewe.
Leo kaondoka na mimi.
Peke yako au na vijana wao?
Peke yangu.
Ukalala ndani.
Nilala ndani ndio.
Siku ngapi?
Siku moja, siku ya pili ukanirudisha huku kuja kuangalia sehemu ya tukio nikiwa na kamanda.
Ukiwa na kamanda ni gesa.
Ndio. Kwa hiyo baada ya kuangalia sehemu ya tukio akaja na waandishi wa habari. Kulingana na shughuli zetu tunazozifanya, basi tukachukulia kwamba tayari sisi ni wahalifu ambao tayari sio wajasiriamali kama tayari tulivyo tunavyojiita. Lakini pamoja na hivyo nijitetea kwa kwamba tayari sisi ni wajasiriamali ambao tayari tunapambana kwa nguvu zetu. Pamoja kuwa tuna hali duni, lakini bado tunapambana na familia zetu, tunapata 200 200 za kula, tunashukuru. Lakini hilo mimi sikuweza kusikilizwa. Nichukulia kwamba tayari huyu ni mhalifu tofauti na jinsi ni mawazo yangu walivyonituma.
Kwa hiyo tayari baada ya kuja kuangalia ukaondolewa tena, ukachukuliwa tena.
Nikarudishwa tena kule kwa mara ya pili peke yangu.
Peke yako au na vijana wako? Na kamanda sasa wakati alikuja na waandishi habari, alipomaliza mkaondoka wote.
Na nikaondoka wote pia.
Ukapeleka mahabusu tena.
Nikarudishwa mahabusu.
Mahabusu ya Kibaha pale.
Kibaha mji mdogo naita. Nimelala tena kule kama siku mbili kwa uchunguzi wao na ujua wao. Mimi nikiwa ndani taarifa za nje nilikuwa sizifahamu. Kwa hata watu walivyokuwa wakirudi huku kuja kufuatilia taarifa za hapa, mimi nikiwa niko ndani nilikuwa sina taarifa yote kwamba tayari nini kinaendelea mazingira.
Lakini kule ulivyokuwa unakaa ndani kulikuwa utaratibu wa kwanza kupeleka mahakamani pengine, au walikuwa wanaendelea na uchunguzi?
Taratibu za mahakamani zilikuwa bado, walikuwa bado wanaendelea na uchunguzi.
Walikuwa wanachunguza nini walivyokuwa wanakuambia?
Wao walikuwa wanachunguza utaratibu wetu wa kazi, vipato vyetu vikoje, shughuli zetu zinaendaje. Kwa hiyo hasa ilikuwa ni uchunguzi ambao tayari na shughuli tunazofanya za mawese pia zina usalama gani. Tukaambia shughuli zetu zina usalama kwa sababu tayari hazina kemikali na yoyote, kwa sababu tayari kuanzia kuchakata hadi kuyapeki hakuna dawa yoyote ambayo tunachanganyia kwenye mafuta ya chikichi. Kwa hiyo ni mafuta safi na salama. Ni pamoja kwa niwaambia kwamba tayari shughuli zetu hizi tunachakata kwa niaba ya sabuni, sio zaidi kwa kula, kwa sababu mkoa wa Pwani walio wengi sio walaji wa mawese. Kwa hiyo sisi tumejihusisha kwamba tunachakata kwa ajili ya kuuzia watu ambao wanahusika na sabuni.
Sawa, tutakuja huko, lakini nataka nifahamu baada ya kilichotokea kwa huko ndani, baadaye kupitia ukurasa wa Twitter Zitto Kabwe, kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo, akawa ameona ile taarifa akaishare, akamuomba, akamtagi Waziri Bashe, akawa ameandika kwamba watu wasaidia vijana badala ya kuweka ndani. Na Bashe akasema taarifa uzuri yuko nayo na tayari mwagiza DC aweze kuja kuwatoa na kusimamia swala lako. Taarifa hizo ulipewa na nani? Kwamba bwana huko mambo yamekuwa mazuri sasa hivi upande wenu.
Taarifa nimekuja kupewa baada ya kuwa tayari siku nimepata dhamana. Nilipata dhamana siku ya tatu ndio nilipata taarifa kwamba tayari kiongozi wetu mkubwa ambao ni wa kwetu Kigoma, Zitto Kabwe, ameliona swala hili na amelitetea. Nikapata taarifa kwamba tayari Waziri wa Kilimo ametusimamia. Kwa hiyo tunawashukuru wote kwamba tayari amesimamia, inaonekana sisi wahalifu, sisi ni wajasiriamali ambao tunatakiwa tuwezeshwe kutoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili.
Kwa hiyo ulikuwa tayari wakati taarifa inatoka hii ulikuwa tayari kwa nje kwa dhamana.
Taarifa zimetoka bado mimi niko ndani. Taarifa zimetoka bado niko ndani nilivyo.
Kwa hiyo ulipopewa dhamana tayari taarifa ishatoka.
Ishatoka ndio.
Lakini siku ya nyuma dhamana, siku za nyuma ulipambana au ukaikosa au ilikuwa bado hujafanya mchakato?
Mchakato wa
Kabla ya taarifa ya kwamba mtolewe, tayari mlishaanza mchakato wa dhamana mkanyimwa au ilikuwa bado?
tulinyimwa ndio. Nilinyimwa mimi kama mimi.
Ulikwambia kwa kesi yako?
Haiwezekani kupewa mdhamana.
Okay. Sawa. Ehe, kwa hiyo baadaye ulipotoka sasa DC aliagizwa afike. Alipofika alikukuta hapa.
DC aliyofika hapa mara ya kwanza hajanikuta, mara ya pili kanikuta.
Alikuja siku ya kwanza.
Siku ya kwanza na waziri.
Baada ya kuagizwa na waziri. Au kuwepo. Alikuta vijana wako tu.
Hamisi alikuta vijana wangu ndio.
Ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa niko mjini nafuatilia mchakato wa swala langu ile ambalo nilikuwa nimekamatwa. Kwa hiyo alipokuja siku ya pili amenikuta, ametuhoji na katuruhusu kwamba tayari kulingana na mazingira yetu, kweli kwanza nafasi imetubana.
Siku ya pili akaukuta.
Tukaambia tu hapa tumejibanza kwa sababu tayari mitaji hatuna. Kwa ambia nyewe fanyeni kazi, serikali wakati ikifanya mchakato kwamba wapi mnaweza mkahamishiwa na maisha mkaendeleza. Tukaambia kama mtatubusti, mtatusaidia kwa hilo, basi mtakuwa mmesaidia kwamba tayari tuwavute na vijana wengine nyuma ili na wao wapate ajira, kwa sababu serikali haina ajira ya kuajiri wananchi wote Tanzania.
Ngumu.
Na ndivyo.
Kwa hiyo sofa mpaka sasa, mfano ukipata nafasi ya kuulizwa labda na waziri wa kilimo au mtu mwingine anahitaji kukusupport, hata rais wa nchi na kiongozi mwingine wote, wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali, mashirika, kwamba ungetamani usaidiwe kitu gani ili uweze kuendana na kasi yako ambayo uko nayo inayokwamishwa na baadhi ya mambo ambayo hayajakaa sawa.
Na vitu vingi sana ambavyo hapa sina. Sina mashine za kisasa, vitendea kazi viduni kama unavyoona, mazingira bado pia ni hafifu. Pia nitakapokuwa nimesapotiwa, nitahitaji pia na msaada, nipewe mashamba ambayo ya kutosha, niwe shamba darasa, niwahamasishe na watu wa pwani kupitia mimi walifahamu zao hili kwamba tayari linahitajika, ambayo linaweza kaajiri watu wengine walio wengi zaidi.
Kwa hiyo zao ni la mchiki, hizi vitu mnatoa kwenye mti wa mchikichi.
Mti wa mchikichi ndio.
Alafu matunda yenyewe ndio yanaitwa mawese.
Matunda yenyewe ndio yanaitwa mawese,
Na mafuta yake ndio yanaitwa mafuta ya mawese.
mafuta ya mawese ndio.
Kiwanda chenu kina muda gani sasa hivi?
Toka mwezi wa 9 mpaka sasa hizi takriban kama miezi 4.
Mwanzisha mwezi wa 9 mwaka huu jana.
Mwezi wa 9 mwaka jana ndio.
Na niambie ilikuwaje idea ya kuanzisha kiwanda? Ulikuwa wewe ni mtu wa Kigoma, nimesikia kwenye taarifa.
Mimi ni mtu wa Kigoma ndio. Mimi mtu wa Kigoma ndio.
Na ilikuwaje? Ulikutoka Kigoma moja kwa moja ukaja hapa kuanzisha hiki kitu au ulikuwa unaishi hapo?
Hapana, mimi katika pita pita zangu hapa nilikuwa napita kwenye gari kutoka Morogoro nikielekea Dar es Salaam. Napopita hapa nikiangalia naona miti imeivisha matunda alafu inafia juu. Kila ninapopita naona kama mbona ile miti inakufa, matunda yanakufa ovyo ovyo. Inakuwaje nakosa wa kuishughulikia matunda yale pale? Sasa siku moja nikasema hapana, nije nifuatilie swala hili niangalie kweli kuna wachakataji au hakuna. Basi nikajitosa kutoka Dar es Salaam kuja huku kufuatilia mchakato wa kuangalia kama mikungu kuna mtu anashughulikia. Kuangalia basi nikaona hamna ambao anashughulikiwa na sana inaliwa na ndege inaozea juu, nikasema hapana. Hapa kuna fursa ambayo tayari vijana wanaweza kupata riziki za kula. Kwa hiyo nikafuatilia mchakato hapa, nikatafuta kiwanja cha kujibana bana kama hivi. Basi nikaanzisha mimi kama mimi, nikaanza kuvuta mmoja mmoja, jamani njoni huku tupambane, kuna fursa ya kupata riziki, maisha yakaendelea. Kwa hiyo nikavuta mmoja baada ya mwingine hata hadi kufikia leo hapa tulipofikia.
Una vijana wangapi sasa hivi?
Na vijana hapa wapo vijana 16, wakati mwingine huwa ni zaidi na kupungua pia.
Na kwa wastani kijana mmoja anakula shilingi ngapi kwa siku au kwa mwezi au kwa wiki?
Hapa uzuri hawa vijana wanajiajiri. Ina maana ukusanyaji wake wa mzigo ndio upataji wake wa pesa, ambao tayari akikusanya wastani kama mzigo mkubwa na mshahara wake ni mkubwa, kwa sababu tayari yeye anajitafutia yeye kama yeye.
Akikusanya kivipi sijaelewa.
Yaani anapokusanya matunda ya chikichi kama haya akaleta hapa, basi anakamua kwa niaba yake.
Akaleta hapa.
Mimi namtafutia watu ambao tayari wananunua, anajipatia riziki kipato.
Kwa hiyo hamlipani mshahara moja kwa moja.
Tulipani mishahara.
Lakini kijana anazunguka anapata mawese, akikamua wateja wewe tayari ushapata oda yako.
Anapata mawese. Na watafutia wateja ndio.
Akiuza anapata, na wewe unafaidika vipi wewe?
Anapata riziki. Mimi nafaidika kwa sababu tayari anapouza na mimi kuna kwa percent kidogo ananiachia kama mmiliki wa kiwanda. Wa kiofisi, sio kiwanda.
Kwa hiyo sio kila mtu anakuja tu kufanya hivyo. Kuna watu ukishaka nao mezani ukikubaliana, wewe kijana wangu ndo unakuja unafanya hiyo shughuli.
Unajua hii shughuli sio kwamba kila mmoja anaweza kaifanya. Wengine somo la shughuli yetu hii hawana. La pili, ina maana kwa mazingira hapa mara nyingi tunafanya kazi watu wa nyumbani Kigoma. Japo kuna watu wengine ambao wameamua kujiunga tofauti na watu wa Kigoma, lakini wachache. Tunawafundisha fundisha taratibu, lakini zaidi tunafanya watu wa Kigoma.
Kwa nini watu Kigoma?
Ili zao na maana nyumbani ni zao la asili, ndio zao kuu kwa Kigoma.
Oh, mchikichi.
Ndio, mchikichi ndio.
Okay. Sawa. Na hii kabla ya kuja hapa na kuona pita pita ukakutana na michikichi hapa ukatamani kuja kufanya uwekezaji mdogo hivi, ulikuwa unafanya shughuli gani?
Kipindi hicho nilikuwa nafanya shughuli za kilimo.
Kwa mkulima tu.
Kilimo ndio.
Ila kujumbani Kigoma ulishawahi kufanya hiki unachokifanya hapo? Ulishawahi kuwa na kiwanda kama hii?
Sijawahi hata siku moja. Ila wazazi wangu ndo shughuli zao hizi.
Okay. Sasa utaalamu wa kuchukua mashine kama hivi ukajua kukamua na nini uliupata wapi?
Utaalamu mara kwanza tumeanza na mashine ya mkono ambayo tayari hata nyumbani ipo. Lakini baada ya kuwa tumepata mjasiriamali mmoja ambao tayari anashughulika na shughuli za mashine hizi. Alivyoona tunahangaika hivi akasema hapana, mimi naweza nikawakopesha mashine ya kisasa ya kukamulia, mkaachana na mashine ya kuwa mnazunguka kwa mkono. Kwa hiyo sio wakati tunaanza hapa tumeanza na mashine ya kuzunguka kwa mkono.
Sasa hivi akazima ya kukamua hiyo.
Akatukopesha mashine ya kukamua ambayo ni inatumia umeme.
Sawa. Kwa hiyo mnapochukua utaratibu ulivyo ni ukoje? Mnapochukua haya matunda kule kwenye miti ya watu mnawalipa hela au mnachukua tu hayataki wenyewe?
Tunawalipa pesa.
Shilingi ngapi kwa
Mkungu kuanzia 500 hadi 1000.
mkungu? Mkungu unakaa ngapi?
Mkungu mmoja.
Mfano kama hili linaitwaje hili?
Hii ni kole moja unaita.
Kole.
Kole ndio.
Kwa hiyo kole moja linakuwa kwenye mkungu unaweza kuwa na kole ngapi?
Wakati mwingine unaweza kuta yako hata 6, 7, mmoja, miwili, sio inakuwa inatofautiana.
Kwenye mkungu mmoja. Na mkungu shilingi ngapi?
Mkungu mmoja ambao ndio kole kama ile hapa. Ndio tunanunua shilingi 500 hadi 1000, inategemea na ukubwa wa mkungu.
Kole kama hili.
Kole kama hii.
Kwa hiyo kule mtaani hapo kuna michikichi mingi mingi.
Ipo mingi.
Kwa hiyo ukichukua kole moja kama hivi mtu anauzia unampa 500.
Tunanunua. Ndio.
Na wewe ukija kukamua kama hili moja unaweza kupata shilingi ngapi?
Ili kwa kukamua naweza nikapata 1000 hadi 1500 wakati mwingine tegemeana.
Ukikamua kwa kuuza mafuta.
Nikikamua kwa kuuza mafuta lakini ndio.
Okay, kwa hiyo hapa shughuli hasa mnazofanya ni kuuza. Mnitajia sabuni na mafuta. Nini hasa kinachofanyika hapa? Kutengeneza sabuni au mafuta?
Hapa zaidi tunatengeneza mafuta. Kwa sababu vifaa bado ni duni, tunashindwa kutengeneza sabuni kwa sababu tayari misingi bado ipo chini.
Mafuta kole moja inaweza kutoa mafuta ndoo ngapi? Au kiasi gani?
Kole moja inategemea na ukubwa wa kole. Kuna kole inaweza katoa lita 1, lita 2 hadi 3, hadi 5, inategemea na ukubwa wa kole moja.
Kwa mkishakamua, mfano kwa kifupi sana, ukikamua mnaongezea chochote kile au inakuwaje? Ili
Hatuongezi kitu cha aina yoyote yani.
unafanyaje ukishakamua ili ukapata yale maji yake? Ndio tayari mafuta tayari.
Tukishakamua tunaweka kwenye masinki, mafuta yanapanda juu, maji chini. Tunachota mafuta yale tunapiga kwa mara nyingine. Tunapopika yakiiva, basi tunatoa tunapiga kwenye madumu.
Kwa ile mapipa kule ni kwa ajili ya kupika.
Kwa ajili ya kupika ndio.
Kwa mkikamua kwenye madumu kinachokuja juu ndio kinawekwa kwenye mapipa.
Tunaweka kwenye mapipa ndio.
Na sabuni inatengeneza na nini sasa? Kwenye hivi kwa mfano ukishamaliza kukamua yale ukatengeneza sabuni mnatoa kwenye nini?
Sabuni, mafuta hayo kama mafuta, ina maana ukiachemsha kwa toa rangi yanabaki meupe, ambao tayari watu wa sabuni wakiweka dawa zao za kuchanganyia sabuni, basi sabuni inaganda na inakuwa na povu na maisha yanaendelea.
Lakini nyinyi bado hamjafikia huko.
Sisi bado mitaji bado iko chini.
Kwa siku una uwezo wa kupata shilingi ngapi kupitia kiwanda chako kwenye hii eneo? Maana kiwanda kidogo hiki. Kuna wakati fulani tuliambiwa viwanda vina aina tofauti tofauti. Maana sasa hivi tangu umetoka kule hautaki kitu kiwanda.
Hiki sio kiwanda.
Nimesikia kuna wakati unakataa kabisa. Wewe unakiita nini? Tangu umewekwa kule mabusu mzee hutaki tena mambo ya kuita kiwanda. Wewe unakiita nini?
Hiki sio, hakijafikia muda wa kufikia kiwanda.
Kwa hiyo hichi tuiteje?
Tunaweza tukaita kwamba tayari ofisi ndio.
Ni ofisi au? Hataki kabisa kitu kiwanda. Kwa siku mnaweza kuingiza shilingi ngapi? Yaani mfano mnapokamua speed ya uza.
Kwa siku, na maana mchakato wa kukusanya mikungu sio hauchukui siku moja. Inaweza kachukua wiki, hata wakati mwingine hata zaidi ya wiki. Kwa hiyo huwaga sio kwamba tunakamua kwa kila siku. Kwa wiki unaweza kupata pipa, wakati mwingine pipa 3, 4, 5 hadi 10 wakati mwingine. Inategemea pipa zenye matunda ambayo tukikamua unaweza kupata wastani wa dumu 10 hadi 15 kwa wiki.
Pipa zile zenye mafuta full. Dumu kubwa.
Za lita 20, za lita 20 ndio.
Ambayo ita 20 unauza shilingi ngapi?
20 nauza kuanzia 25 hadi 30.
Kwa hiyo maana kama unapata 5 ile kwa wiki 25, tufanye basi labda 30 mara 5 mara laki na nusu hapo.
Na laki na nusu ndio.
Kwa hiyo una hakika kwa wiki kupata laki na nusu mpaka laki mbili.
Ndio.
Ambayo kwa mwezi una pesa nzuri tu, sio mbaya.
Na tukigawana gawana kila mmoja anabaki na chochote.
Gana riziki riziki hapo. Na wewe mfano asilimia ngapi unachukua?
Inapatikana.
Mfano kijana akipata 30,000 wewe unachukua ngapi? Anaondoka na ngapi?
Mimi anaweza kanishia hata 5,000 inanitosha.
Kweli? Yeye anaondoka na rubakia.
Inabakia.
Safi sana. Hii nyumba umepanga, maana hapa eneo kuna nyumba unaona pembeni.
Nyumba nimepanga ndio.
Umechukua nzima ile kwa ajili ya shughuli zako.
Nimepanga nyumba nzima.
Unakaa na familia yako au mwenyewe?
Tunakaa na watenda vijana wa kazi tu, hamna familia hapa.
Mkeo na watoto wako wapi?
Wako tofauti na mazingira haya.
Okay, lakini wapo.
Wapo ndio.
Kwa hiyo hapa ni vijana tumetulia zenu mnapiga kazi.
Tunapiga kazi.
Mfano haya mnatengeneza yanakuwa na rangi eh? Yanakuwa rangi ya
Inakuwa na rangi. Inakuwa na rangi ya unjano.
njano. Uwezekano wa kutengeneza mafuta kama yale wengine wameyazoea ya kupikia yanauzwa kwenye maduka na viwandani, sometimes kwenye viwanda vikubwa vikubwa vinatengeneza mafuta aina hiyo kama ya Azania na kadhalika. Nyinyi mna uwezo kufanya hivyo?
Tukiwezesha tunaweza. Tukipewa mitambo ya kuchakata inawezekana.
Pale mnahitaji kuongeza nini? Mna uwezo kwanza kubadilisha mafuta yenu yakawa na rangi tofauti na hii?
Hii kienyeji inawezekana, lakini inakuwa sio bora zaidi. Lakini kisasa tunapokuwa na mitambo bado pia inawezekana. Inaweza.
Kama mkiongezewa nguvu hapo mambo yanaenda vizuri.
Mambo yanakuwa vizuri zaidi.
Siku ile walipokuja kukamata walichukua madumu ya mafuta.
Chukua madumu mafuta ndio.
Yalikuwa mangapi?
Kwa 94.
Madumu 94. Kwa hiyo unaniambia kuna wakati mnayotunza yale mnahifadhi yanafika mpaka 90 na kitu.
94 ndio. Hadi 100.
Yanakuwa yapo tu.
Yanakuwa yapo, wanachukua ndio.
Wateja wakija wanachukua. Mmearudishiwa mafuta yenu?
Bado hajarudishiwa bado mpaka sasa hivi.
Yako wapi? Mara mwisho yalikuwa?
Hadi sasa hivi hapo kituo cha polisi hajarudi.
Umefuatilia wanasemaje?
Wanasema watanipa mafuta yangu, wanamalizia tu taarifa zao, lakini mafuta yao wanasema watanipa.
Kwa hiyo mnatamani ombi lako ni kwa mafuta ya
Ombi langu hata ingekuwa hata kesho kwamba tayari mafuta yangu yanifikie, vijana wangu sasa hivi wanashindwa kufanya kazi kwa sababu mtaji wao wenyewe ndio ule ule. Kwa hiyo sasa hivi watu wamekaa wakiamka wanalala, wakiamka wanalala kwa sababu mitaji ndio imeshikiliwa kule. Kwa hiyo tunashindwa kufanya kazi sasa hivi.
sawa. Mafuta dumu zaidi ya 90, dumu ngapi?
94.
Mafuta dumu 94 ambayo yalichukuliwa na jeshi la polisi baada ya Bwana Khalifa kukamatwa bado hayajarejeshwa. Tunafahamu huenda kuna mchakato unafanyika wa kufanya vipimo na nini kuangalia ubora wake kwa binadamu, lakini ombi la Khalifa hapa na vijana wake anasema angetamani sana mafuta yarudi ili waendelee kuuza na riziki ziendelee kupatikana.